PAKDAYO fundi, dayo panki bundi, PAKDAYO hundi, kwa already poundi, PAKDAYO lumeme, pochidola mememe, PAKDAYO jujules, maji soka riomes, maheri Versace, mabori Versace, maswag Versace, Simbo Illuminati, Sandemoni chachi, indemoni chati, BO5 in my mind, yora me the fight. Yeah, it's your boy here, PAKDAYO, Punk Wizzy, Illumination Rapper, Son of Chief Apostle Mtalemu wa 10G Plus. Bwana, nyimbo yangu inaitwa PDG, ndo nyimbo yangu mpya. Nimefanya kwa producer mmoja anaitwa Jiz, ni Mjamaika, na ni nyimbo ambayo imezungumzia tu maisha ya kawaida, maisha ya mwananchi wa kawaida, lakini imebeba vitu vingi sana. Kwa kitu kikubwa ambacho nilikuwa naomba sana support yangu kwenye sanaa yangu, kwenye kazi yangu. Ni msanii mpya na naifanya pia vitu vipya, kwa sababu hata idea zangu zimekuwa tofauti tofauti pia katika kazi zangu. Kwa ni vitu vikubwa sana ambavyo nategemea kuvifanya, na bila nyie siwezi kufika pale ambapo nastahili kufika. Kwa nilikuwa nahitaji sana support yenu ili niweze kufika pale. Maisha yangu ya mziki ni yana historia ndefu kidogo, lakini mziki nimeanza kuupenda tangia niko mdogo. Wapo watu ambao walinifanya mimi niupende mziki, nilikuwa nafuatilia muziki tangia muda mrefu. Miongoni mwa wasanii labda walinifanya mimi niupende mziki alikuwa Chid Benz, ni msanii ambaye nampenda. Licha hivyo pia kuna watu ambao nilikuwa nakaa nao nyumbani kipindi hicho nasoma, narudi nakuta wanachana na nini, nikatokea kupenda. Baadaye nilipokuwa shuleni, nikiwa shuleni ndo nikajua nina kipaji, nikawa naandikia andikia watu mashairi. Nilikuwa nawasaidia pia hata wanafunzi wenzangu shuleni, basi nikajiona ni mwenye talent. Baada ya hapo nikawa nahangaika ili niweze kufika pale kwenye sanaa yangu. Kuna sehemu tofauti tofauti ambazo nimepitia, nishai kufanya kazi pia na Endless. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa shule. Baada ya hustling za hapa na pale na nini na maisha yangu kiujumla, nikawa nimekutana na mama yake Wema, nikamuelezea maisha yangu jinsi yalivyo na ni kitu gani ambacho natamani katika sanaa yangu. Basi alivyonisikiliza akaniambia inawezekana kweli vitu ambavyo umeniambia vina ukweli ndani yake, lakini kwa sasa hivi mimi nitatoka na safiri, nikirudi baada hapo nitaagiza watu waje huko unapokaa, then wafuatilie maisha yako jinsi yalivyo. Kweli wakaja, walivyokuja wakakuta ni yale yale ambayo nimewataarifu. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa niko form 2 naelekea form 3. Basi ndio hivyo, wakaja wakakabidhiana na watu ambao walikuwa wananilea kwa kipindi hicho. Ndo nikafika pale nikakaa, nikakutana na wapo, nikakutana na kina Petmani, wakina Mira, wakina Jordan kipindi hicho hapo, na Wema mwenyewe. Wakasikiliza, wakaniona ni mwenye kipaji, wakaniahidi kwamba watanisaidia nitakapomaliza form 4. Lakini sikuweza kumaliza, yani nimemaliza form 4 sipo pale tena, kwa sababu nilipofika form 4 kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale nyumbani, kwa hiyo sikuweza tena kuendelea kukaa nao pale. Lakini sababu haikuwa kwa mama, kwa sababu nilikuwa naishi na mama kipindi hicho. Wema yupo Kijitonyama bado. Kuna watu tu ambao walifanya mimi nitoke pale, lakini ndio hivyo, bado sijakata tamaa. Uwezo ninao, na uwezo mkubwa kuandika mashairi na nyimbo nyingi tu ambazo nimerekodi mwenyewe bila support kutoka kwa mtu yoyote. Natamani kufika pale kwenye sanaa yangu. Natamani na mimi siku moja niwe ni miongoni mwa wasanii ambao wataipeperusha bendera ya nchi yangu ili muziki wangu uweze kufika pale ambapo nahitaji kufika. So nilikuwa naomba support yenu, nilikuwa nahitaji sana mnipokee katika sanaa yetu hii muziki, kwa sababu muziki wa Tanzania umekuwa kama familia. Ni familia, naweza nikasema ni ngumu sana kuingia kwenye familia, lakini unapopata opportunity ya kuingia kwenye familia basi mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia support kutoka kwa wasanii wenzangu, tuweze kusaidiana ili niweze kufika na mimi pale ambapo nastahili kufika. Kwa upande wangu mimi nikizungumzia muziki sasa hivi jinsi ulivyokuwa, kwa upande wangu mimi ukiniuliza eti muziki sasa hivi unauonaje, mimi nitasema muziki ni mrahisi. Ni mrahisi kabisa, ni mrahisi kabisa, kwa sababu mimi nikijiangalia najiona ni mwenye uwezo mkubwa sana, na licha ya mimi kujiona tu, pia hata jamii inayonizunguka napopata nafasi ya kukutana na watu wanisikilize kazi zangu na nini na nini, najiona hata napokuwa naandika nyimbo zangu, najiona ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo yani game mimi ninavyoliona ni rahisi sana kwa sababu nina uwezo. Ila tatizo lilokuwepo katika mziki wetu, yani kama nilivyosema mara kwanza, mziki ni familia. Sasa walikuwa kwenye familia wanataka wabaki wao kwenye familia, kitu ambacho sio kizuri. Ukijaribu kuangalia nchi za wenzetu, mfano kama Nigeria, ma underground wachache, kwa sababu yani mtu ikitokea tu ana kipaji ana support na nini. Lakini sasa nikija kwangu mimi hapa, mfano mimi kuna baadhi ya show ambazo nilishai kufanya, yani unaenda sehemu labda klabu na nini, unafika pale unakuta labda kuna listi ya baadhi ya wasanii ambao yani ndio wenye show yenyewe. Sasa kipindi hicho nahangaika hangaika na nini, unaenda yani unaomba nafasi, unaambiwa okay, kabla show haijaanza utafungua show. Unapanda pale unaimba, yani unafanya kitu hadi msanii mwenyewe mwenye show anaona da, hii hatari. Sasa unapotoka pale unaenda na nini, eti useme uombe, yani hawezi kukupa, yani hawezi, kwa sababu anajua leo na kesho akinisupport mimi ninaweza nikaa juu yake. Kwa hiyo sasa hicho ndo kitu ambacho labda nasema ni yani kina ugumu, lakini mziki wa bongo mimi sidhani kama yani sidhani, yani kwa upande wangu mimi hakuna ugumu wote kwa sababu uwezo ninao. Yani ugumu ambao nilokuwepo nao mimi ni, unajua sawa, msanii unaweza ukafanya kazi bila management, lakini management ni ina muhimu sana, yani ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 8 ambazo nimerekodi studio tofauti tofauti, ni kwa gharama yangu mimi mwenyewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ashanigia hata shilingi 100 anasema nenda karekodi. Kwa hiyo ni jitihada tayari ambazo mimi naonyesha. Okay. Kitu changu cha mwisho ambacho nataka kuzungumza, kwa sababu mimi sijafika pale ambapo nastahili kufika, ila najua kuna watu ambao watamani kuwa kama mimi hapa nilipofika. Mimi najua nina mashabiki wapo wanaopenda kazi zangu, wapo ambao wananiwazia mema, wapo watu ambao wanategemea vitu vikubwa kabisa kutoka kwangu. Mimi kitu kikubwa ambacho nilikuwa naomba kwa Watanzania wote kabisa waniangalie kwa jicho la tofauti, kwa sababu nafikiria kufanya vitu vingi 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 vikubwa na maajabu makubwa kabisa katika sanaa yetu ya Bongo. Ndio maana najaribu kufanya vitu vya tofauti kabisa. Najaribu kuangalia watu ambao wamefanikiwa katika mziki wetu wa Bongo, ni vitu gani ambavyo wanapitia na nini, the way ambavyo wanafanya kazi zao ili waweze kufika pale. So na mimi nafanya hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia support yao kabisa kubwa kubwa kubwa, ili na mimi niweze kufika pale kwenye sanaa yangu. Tarehe 6 mwezi wa 6 ndo siku nilozaliwa mwaka 9. 6 ni miezi nikakimbiwa, imenishika nimesita, ndo vile imeshakuwa. Mama Dayo mama sita ni vipi wewe umekuwa, miezi miwili tu ukanikimbia. Sijui nyonyo ni maji vugu na ng'ombe maziwa ukanipa gundu na kote kukataliwa, nimekuwa kwa tabu hakuna aliyenifagilia. Mala mvua yangu jua langu vyote ni vya kwangu. Mwizi mimi mwanga mimi sina ndugu zangu, narara barabarani kidogo kula mezani, madui ni wengi vita nyingi. Darasa la 3 baba akanikimbiza, akawa chatu nkawa kuku nkamezwa. Naumia nashindwa cha kueleza, nisaidie Mungu wewe ndo muweza.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.